Sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Mimi ni Aaron Felix na leo katika mjadala tunaangazia kuhusiana na msanii wa nyimbo za Bongo Flava hapa nchini kwetu Nasibu Abdullah almaarufu kwa jina la Diamond kwa kuweza hapo jana kukamatwa na jeshi la polisi kwa kusadikika kutuma picha za utupu katika mitandao ya kijamii. Nipo na mzee Elvas Stambuli ambapo leo hii tunaangalia kuhusiana katika hilo swala katika mjadala leo hii. Elvas Stambuli, karibu sana katika studio za Global leo hii.
Asante sana.
Picha za utupu, nini maana ya picha za utupu kwanza tuweze kufahamu?
Picha za utupu kwanza ijulikane kabisa kwamba kuna sheria mpya ya mitandao, na sheria ile mpya ya mitandao inasema kwamba hairuhusiwi kusambaza picha zile za utupu au picha za ambazo zinakinzana na maadili ya Kitanzania. Na picha za utupu inafahamika kwamba ni picha mtu awe uchi au awe katika mahusiano, yani faragha, kitu ambacho kimaadili kinakatazwa. Kwa hiyo sheria ya mtandao imetunga kabisa na kifungu kipo cha kukataza mambo kama hayo.
Na kisheria sasa kwa swala hili inaweza ikasimamia vipi?
Diamond ameachiwa. Kwanza watazamaji wajue kwamba ameachiwa kwa dhamana na amri ilitoka, sio amri, tuseme waziri wa habari aliliarifu bunge kwamba huyu mwanamuziki amekamatwa na amekamatwa kwa tuhuma hizo za kusambaza picha za utupu.
Sawa sawa.
Sasa sijajua hasa ni picha ipi, mimi sijaona kama kuna picha ya utupu Diamond kasambaza, sijaona. Lakini sheria ipo ambayo inakataza usambazaji wa picha za aina hiyo, picha za utupu kama waziri alivyosema. Sheria hiyo tuende moja kwa moja, ni sheria ya mtandao ambayo ni mpya, wengi hawaifahamu, na inatamka sheria kwamba mtu ambaye atasambaza picha za aina hiyo kwa njia yoyote, iwe ya kompyuta au simu au njia yoyote ya kielektroniki, mtu yule akipatikana na hatia anafungwa miaka 7 au anapigwa faini ya milioni 20, shilingi milioni 20 au vyote viwili. Kwa hiyo sheria hiyo ipo na watazamaji hasa vijana wanatakiwa wajue hivyo kwamba sasa hivi sheria imepitishwa ya mtandao ambayo inakataza vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Diamond, sijajua kama ameposti picha za aina hiyo ambazo zinakatazwa na maadili, ndio maana amepelekwa polisi, kwa sababu polisi kazi yao ni kufanya uchunguzi. Lakini pia kuna msanii mwingine anaitwa Nandy, nimemsikia waziri pia kwamba naye anapaswa kukamatwa kwa madai hayo hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kusema kweli viwe ni vitu ambavyo kila mtu sasa hivi anatakiwa awe macho, kwa sababu unapofanya vitendo kama hivyo na ukipatikana na hatia, adhabu yake kama nilivyosema ni kubwa, miaka 7 jela na faini milioni 20 au vyote viwili. Kwa hiyo watu vijana hasa niwaambie kwamba wajihadhari sana.
Sawa sawa. Lakini pia tumejaribu kuona hii mitandao ya kijamii inatumika na watu tofauti tofauti, watu wa ndani ya nchi lakini na watu pia hata nje ya nchi. Wataweza kuzuia kweli serikali kusema kwamba kuwazuia tu Watanzania wasiweze kuposti picha hizo za utupu ikiwa mitandao yote inatumika na watu baadhi hata watu nje?
Kwanza hiyo sheria ya mtandao tuseme inakataza kuwa na picha za aina hiyo. Yaani kwa mfano filamu zile mbaya, zile filamu ambazo zinaonyesha utupu wa mtu.
Lakini tupo katika ulimwengu wa digital.
Kwa mfano ukikamatwa, ndio maana nasema kwamba ukikamatwa na serikali unafanya hivyo au unaonyesha picha kama hizo nyumbani kwako au kwenye mabanda ya maonyesho unaonyesha picha kama hizo, lazima itakukumba sheria. Hutasema kwamba hii bwana si mtandao sasa hivi, vitu viko wazi na nini, viko wazi, lakini uangalie sasa wapi pa kuangalia hiyo picha yako ya ambayo haina maadili. Ukifanya watu wakagundua kwamba unaifanya ile picha hadharani au unaonyesha watu, basi sheria hii inakukumba. Kwa hiyo kitu cha kufanya kwamba haikatazwi ni kwamba mitandao ipo, mitandao mbalimbali na inaonyesha picha. Kuna picha zingine Kwa nchi za wenzetu kule hazina matatizo. Kwa mfano mtu amevaa nguo ya ndani tu, underwear, anaweza akatembea mtaani wala hakuna mtu atakayemshangaa kule Ulaya na sehemu zingine huko. Lakini hapa kwetu ukikuta mtu anatembea underwear tu anatembea mtaani, watu watasema yule mtu amechanganyikiwa, na kama ni mzima basi atakamatwa.
Lakini tumejaribu kuona kwa upande mkubwa sana wanaoathirika sana ni watoto wadogo, kwa ambao sasa hivi ambao teknolojia jinsi ilivyokuwa ndo wanatumia smartphone kwa wingi sana, na kuna mitandao mingi sana kama vile WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram ambayo ndio inatumika sana kutaka kuharibu watoto. Kwa upande huo, je, tunawezaje sasa tukakitenganisha kizazi hiki ambacho cha sasa hivi na cha utandawazi katika kuangamiza?
Ndio maana serikali imekuwa na ukali kidogo kuhusiana na mitandao. Na ndio maana mwaka juzi sheria hii ni mpya, bado ni mpya, ndio maana imepitishwa juzi ili angalau kupunguza yale makali ya vijana kuharibika au vijana kusambaza. Sasa fikiria tusingekuwa na sheria ingekuwaje? Ndio maana serikali inakataza kabisa hayo mambo, kama ni kufanya basi wafanye watu wa nje, lakini hapa nyumbani kusambaza picha za utupu au kupigwa au kupiga zile picha za utupu au sinema za utupu ni tatizo kubwa sana. Ukipatikana kwa kweli sheria za mtandao ni ngumu.
Asante sana Mr. Evans Stambuli kwa uchambuzi huo na kutuweka sawa kidogo tuweze kufahamu kama pana zaidi, kwa sababu elimu ndio inayotakiwa kimsingi zaidi, na watazamaji wanataka kufahamu vitu vingi ili waweze kufahamu nini maana ya picha za utupu. Pia umeweza kutujuza mambo mengi sana. Nilikuwa na Mr. Evans Stambuli leo hii. Mimi ni Aaron Felix, nikurejeshe kwake Felista Masai kuendelea na taarifa ya habari.